Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum 'adhabun 'adhim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan wa lahum 'adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Sadaqallahul aliyyul azim. Enyi ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim, hakika wale ambao waliokufuru, sawa'un alayhim, ima moja kwa moja ikawa usawa baina yao, aandhartahum am lam tundhirhum, ukawaonya au hukuwaonya, la yu'minun, hawatuamini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba hakika wewe Muhammad, wale ambao walokufuru, ikiwa kama haujawaonya au uliwaonya, la yu'minun, hawatuamini. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika hao hawatuamini. Kisha anasema khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, Mwenyezi Mungu amepiga mihuri katika mioyo yao, wa ala sam'ihim, na katika masikio yao, wa ala absarihim, na katika masikio yao na katika macho yao, ghishawatun walahum adhabun alim, hakika hao watakuwa na adhabu iliyokuwa kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mioyo ya makafiri muhuri, muhuri ambao ukienda ukilingania hawatakuamini, wakisikiliza hawatuamini, wakiona hawatuamini. Basi Mwenyezi Mungu anasema walahum adhabun alim, walahum adhabun adhim, hakika hao watakuwa na adhabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka kwamba katika kila unapofanya ovu Mwenyezi Mungu anajalia doti. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, hakika hao wamewekewa mioyo katika mioyo, wamewekewa vidoti katika mioyo yao, basi hawatosikia. Kumaanisha kwamba kafiri endapo utakapoenda kumlingania, basi kuna kazi kubwa ya kwenda kumlingania. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah anasema na katika watu kuna watu wanaosema amanna billahi, tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil yawmil akhir, na katika na siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, na hao sio waumini, hali ya kuwa wao sio waumini. Watu hao ni wapi? Watu hao ni wale waliotamka shahada mdomoni, lakini mioyoni mwao hawasemi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hawaamini moja kwa moja. Ni nani hao? Almunafiqun, ni wanafiq.
Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwasalia wanafiki, na alikuwa na orodha yao ambao Hudhaifa bin al-Yaman alikuwa ni mtunza siri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Sayyidina Umar radhiallahu anhu akamfuata Hudhaifa bin al-Yaman akamwambia, ya Hudhaifa, ewe Hudhaifa, naomba unielimishe majina ya wanafiki. Akamwambia, dhalika huwa sirrun baini wa baina Rasulullah, hiyo ni siri baina yangu mimi na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali ikashuka aya inasema, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala usimsalie katika hao wanafiki atakayekufa miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, unafiki ni mbaya. Kisha anasema yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Hao wanajifanya kama wanamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala na wale ambao walaamini, wama yakhdauna illa anfusahum, isipokuwa wanajidanganya katika nafsi yao, wama hum wama yashurun, na wao hawajui. Wale wanaanza kufanya vitimbi, kumbe wanavifanyia vitimbi ni wao wenyewe na nafsi yao. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Tauba anasema, katika Surati Nisa anasema, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki wote watakuwa chini ya moto, ni makazi mabaya. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradha, katika mioyo yao kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha, Allah subhanahu wa ta'ala akawazidishia maradhi, akawazidishia ugonjwa. Fazadahumullahu maradha, Allah akawazidishia maradhi. Na ndugu yangu Muislamu, bora hata uume magonjwa ya mwili kuliko kuumwa ugonjwa wa moyo. Moyo ukishafisidika hakuna basi kitu chochote kitakachoweza kuweza kuutengua moyo huo. Na katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika ile hadithi ya innal halala bayyin wal harama bayyin, mwishoni anasema ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalbi. Akasema kwamba katika mwili kuna kinofu cha nyama, idha fasadat fasada al jasadu kullu, kinofu hicho kinapofanya ufisadi basi mwili wote wote hufanya ufisadi. Wa idha salahat, na kinapotengamaa salaha aljasadu kullu, mwili wake wote unakuwa ni mwema. Ala wa hiya alqalbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kinofu hicho ni moyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema fi qulubihim marad, katika hawa wanafiki kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha, Allah subhanahu wa ta'ala akawazidishia maradhi. Walahum adhabun alim, na hao watakuwa na adhabu kubwa. Bima kanu yakdhibun, kwa yale ambayo waliokadhibisha. Ikhwani fillah, tunapata mafunzo gani? Ikhwani fillah, je, tunastafidi vipi kutokana na hizi aya kuanzia aya ya 6 mpaka aya ya 10, kwamba unafiki ni kitu kibaya? Na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ayatul munafiq thalatha, idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tu'mina khana. Anasema kwamba anapozungumza usema uongo, wa idha wa'ada akhlafa, na anapoahidi anakhalifa, anafanya khiana, ana hatoi ahadi, wa idha tumina khana, na anapoaminiwa hufanya khiana. Je, jiangalie katika hizi sifa zote tatu, je, wewe upo? Na kama wewe upo, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala iondoe sifa hizo kutoka katika moyo wako. Kuna dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'maluna minar riya wa alsinatuna minal kadhib. Ewe Mwenyezi Mungu, zitoharishie mioyo yetu kutokana na unafiki, wa a'maluna minar riya, na matendo yetu kutokana na kujionesha. Inawezekana mtu akaenda akafanya kitu kwa ajili ya watu fulani wamuone, au anaweza akafanya kitu bwana, mimi nafanya kwa ajili ya kujisifu mbele za watu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ria ni kitu kibaya. Anasema wa alsinatuna minal kadhib, na ulimi wetu kutokana na uongo. Ikhwani fillah, Yapo mambo mengi ya kuongea, lakini khairul kalami ma aqalla wa dalla, ubora wa maneno ni yale ambayo yenye mafupi lakini yenye kueleweka.